Ni matumaini yangu uko salama kuelekea homa ya pambano la watani wa jadi Simba pamoja na Young Africans, ambako ni pambano linaloonekana kuwa na mvuto wa hapa na pale likiwa limechukua sura mpya kunako jiji sukari la hapa Dar es Salaam, jiji la starehe, jiji la karaha, kila kitu kinapatikana hapa, ambako kunako dimba la Taifa leo tunashuhudia watani wa jadi Simba akiwa ni mwenyeji wa pambano hili la watani wa jadi, na tayari vikosi vyote viwili viko hadharani ambavyo vitapambana saa 11 za jioni, muda mchache kutoka sasa, ambako wanaingia dimbani wakiwa na historia ya miaka kadhaa iliyoanzishwa kwa timu hizi, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ni gemu ya 100 kukutana kwa dabi hizi za Kariakoo, Young Africans pamoja na Simba. Simba ni wenyeji wa pambano hili, labda kwa kigezo hicho tuanzie hapo kwenye kikosi chao, tuanze na wenyeji wa pambano hili. Walioanza leo ambao mwalimu Sven Vandenbroeck wa Simba ameanza nao ni Aisha Salum Manula ameanzia golini, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Tairo Santos na Pascal Seji wao wameanza katika eneo la mabeki, huku Erasto Edward Nyoni akianzia nje pamoja na Gadiel Michael. Lakini pia Jonas Gerard Mkude, Deogratias Kanda, Mzamiru Yasini pamoja na Clatous Chota Chama, Francis Kahata na Meddie Kagere ni miongoni mwa wachezaji walioanzia katika kikosi hichi, ambako eneo la katikati la ukabaji ameanza Mzamiru Yasini pamoja na Jonas Gerard Mkude, lakini mbele yao watakuwa wakicheza kina Clatous Chota Chama, Francis Kahata, Deo Kanda, ambako top striker baki mmoja Meddie Kagere ndiye alianzia pale mbele. Hiyo ndo first 11 ya Simba, na sabu ama wachezaji wa akiba ni Beno Kakolanya goalkeeper, Gadiel Michael beki, Kennedy Juma beki, Erasto Edward Nyoni beki, Kiraka ambaye ana uwezo wa kucheza eneo lolote, lakini Hassan Dilunga naye pia ameanzia bench. John Raphael Bocco captain ambaye alirudi hivi juzi baada ya kuwa kwenye majeraha kwa muda mrefu, naye ameanzia bench, ambaye kumbuka kunako mchezo uliopita ambao Simba ilipata ushindi wa goli moja dakika 71 likifungwa na Meddie Kagere, ilikuwa ni assist ama pass ya John Raphael Bocco, na sasa ameanzia bench. Lakini pia Ibrahim Ajib Ibra Kadabra mzee wa makorokoro naye ameanzia bench kwenye game hii ya leo. Huu ni upande wa Simba ambao ni wenyeji wa pambano hili la watani wa jadi ambalo linapigwa saa 11 za jioni kunako dimba letu la Taifa jijini hapa Dar es Salaam, kunako dimba la Mkapa, ambako kwa upande wa Young Africans timu ya wananchi uwanja Taifa Dar es Salaam ambao wanakaribishwa na Simba hii leo. Walioanza ni Farouk Shikalo, Juma Abdul Mnyamani, Adum Ahmed, lakini pia Kevin Patrick ndani, Cotton, Ali Mtoni Sonso, Abdullah Aziz Makame mzee wa kurusha huyu, lakini pia yupo Mohamed Isa Banka, Mapinduzi Balama, Ditram Nchimbi akiwa ni ingizo jipya kuelekea Polisi Tanzania, alipata nafasi ya kuanza katika kikosi hichi cha Young Africans timu ya wananchi. Lakini pia Papi Kabamba Shishimbi naye ameanza katika kikosi hichi, captain wa klabu Young Africans, lakini captain pia msaidizi yuko ndani Juma Abdul Mnyamani, lakini pia mwingine Haruna Hakizima na Fadhili Niyonzima amepata nafasi ya kwanza kwenye kikosi hichi cha Young Africans, ambaye pia amesajiliwa siku si nyingi na kurejeshwa tena Tanzania baada ya kwenda kwao AS Kigali na shughuli ikawa hivyo. Ni kwamba akiba ama wachezaji wa akiba ni Metacha Mnata, Andrew Vincent Dante, Faisal Salum Mtoto, Deus Kaseke, Mrisho Halfan Ngasa Anko, lakini pia Patrick Sibomana Papi ameanzia bench, Yipe yeye pia ameanzia bench. Hiyo ndo safu ambayo Young Africans wameamua kuanza nayo hii leo kunako pambano hili la watani wa jadi ambalo kila kona ya Tanzania hii leo ni kauli moja tu kwamba Kariakoo Derby ndicho ambacho kimekuwa kikizungumzwa kila kona ya Tanzania, kila maeneo, na wengi wetu wanasubiri kuona dakika 90 nani kuibuka na ushindi, kwani vuguvugu la pambano hili la Januari 4 lilianzia mbali sana. Baadhi ya watu wakawa wanazungumza kuhusiana na usajili uliokuwa ufanyika kwenye dirisha dogo. Je, watatumika? Ditram Nchimbi umemuona ni ingizo jipya, lakini ameanza katika mchezo huu, lakini pia akianza Haruna Hakizima na Fadhili Niyonzima katika kikosi hichi cha Young Africans, kabidhiwa jezi nambari 18. Tunashuhudia kwenye dimba la Taifa. Je, atafanya maajabu mbele ya mabosi wake wa zamani ambao kabla ya kuondoka kwenda AS Kigali ndio waliokuwa akiwatumikia? Lakini bila hapo pia una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na kikosi hichi. Lakini dimba la Taifa limeshakwisha kupendeza, ambako mashabiki wa Simba na Young Africans wamejitokeza kwa wingi uwanjani na kwenda kuangalia mechi ya kwanza Ya watani wa jadi saa 11 za jioni, muda mchache ujao, uwanja wa Taifa mpaka majira ya saa 8 kuelekea saa 9. Wakati tulikuwa tunatazama hapa, wakati tukiangalia ripoti zetu, ni kwamba idadi kubwa ya mashabiki walikuwa wameshakwisha kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo. Mashabiki wa Simba ndani ya uwanja mpaka mchana huu walionekana kuwa wengi zaidi ya upande wa Young Africans, huku wakichukua takribani nusu ya uwanja katika majukwaa kwa muda huu ambao walikuwa wanazungumza. Lakini mashabiki wa Simba wanaonekana kuwahi zaidi kuingia katika dimba la Taifa kuliko Young Africans kusubiri timu zao kucheza saa 11 za jioni. Tayari mashabiki wa Simba wameanza kujaza viti vya mzunguko, huku watani wao Young Africans viti vyao vikiwa bado havijajaa. Pamoja na hilo, nyomi ya mashabiki wa timu hizo imejaa kote kusubiri foleni ya kuingia ndani. Wako nje ya geti wakisubiri kuingia ndani kutokana na namna ambavyo pambano hili limekuwa na mvuto wa hapa na pale. Lakini ripoti mbalimbali kutoka kila sehemu, wako watu waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali kuja kulishuhudia pambano hili ambalo lilikuwa ni moja kati ya pambano lenye mvuto, lakini pia pambano kali na la maana zaidi kwa pande zote, ambako mashabiki wakiwa wanasubiri kuanza kwa mechi hiyo. Kwa sasa wanaendelea kuangalia burudani ya timu B ama timu zao B under 17 ambazo pia ni moja kati ya pambano la utangulizi ambalo linaanza Simba under 17 pamoja na Young Africans, pamoja na mashabiki wa Young Africans kuonekana idadi kubwa kuliko Simba. Wao ndio wanaonekana kuwa na shangwe zaidi baada ya kikosi chao B kuwa mbele kwa bao moja dhidi ya Simba mpaka tunaingia hapa mitamboni. Lakini mashabiki wa Simba wanaonekana kuwa wapole kutokana na kikosi chao B kuwa nyuma ya bao moja. Lakini pia maaskari wa jeshi la kujenga taifa kupitia kitengo cha Suma JKT walikuwa wametawala kila kona wakisaidia askari waliokuwa uwanjani hapo katika kuhakikisha kwamba usalama na mengine mbalimbali yanaendelea kuwa salama mpaka mpira utakapomalizika dakika 90, lakini pia kuamua atakaibuka mshindi katika mchezo huu ni nani. Walikuwa wakifuata kila hatua pindi walipokuwa wanaona mtu haeleweki, na hata katika geti kubwa la uwanjani kulikuwa na hakuna purukushani kama ambavyo ilivyokuwa katika michezo ya watani wa jadi inayofanyika awali. Mchezo wa Simba na Young Africans ambao unatarajiwa kupigwa saa 11 za jioni kutoka sasa, ni muda mchache sana, sio mwingi, ambako uwanja wa Taifa unasubiriwa pia kwa hamu kubwa sana kuweza kushuhudia pia pambano hilo na vikosi vyote hivi. Kwa maana hiyo Simba leo wamebadilisha formation kidogo. Ukitazama baadhi ya wachezaji walioanza katika pambano hili unaweza ukaona tofauti ya Simba namna ambavyo wamekuwa wakicheza na kikosi hicho walivyoanza nacho, kwa maana kwamba mwalimu ameanza na mabeki wanne, kwa maana kwamba Mohamed Hussein Tshabalala ambaye anavaa kitambaa cha captain, Tairone Santos naye ameanzia hapa kwa niaba ya Erasto Edward Nyoni, lakini pia Pascal Serge Wawa yupo majukumuni, namzungumzia Sultan, lakini pia Shomari Kapombe naye ameanza kunako pambano hili muhimu. Lakini katikati viungo kabaji yuko Jonas Gerard Mkude pamoja na Mzamiru Yasini Selembe ambaye kwa siku za hivi karibuni ameendelea kuwa imara zaidi na ameendelea kuwa moja kati ya viungo bora sana kwa upande wa Simba, lakini pia kwa Tanzania, naamini ni eneo la kujifunzia. Mbele yao kuna Chama Kahata na huku upande mwingine amekaa Deogratias Kanda. Mbele yao amesimama Meddie Kagere MK14 the Terminator ambaye mchezo uliopita ule ambao ulipigwa kunako dimba hilo hilo la Taifa, yeye ndo aliamua matokeo baada ya kuweka kambani goli hilo dakika 71. Na baada hapo ukiangalia upande wa pili wa Young Africans wenyewe ni kama wameingia tofauti kabisa katika mchezo huu, kwa maana kwamba ukiangalia kikosi chao namna ambavyo wamekipanga, kuna maingizo jipya ambayo yamepata nafasi ya kuweza kucheza na baadhi yao wengine wakianzia nje. Kwa mfano ukiangalia Sibomana ameanzia nje wakati alikuwa ni chaguo la kwanza kwenye kikosi cha Young Africans kwa kipiga kwenye michezo kadhaa iliyopita, lakini pia anapata nafasi ya kuanza Ditram Nchimbi ambaye kwa kiasi kikubwa ndiye aliyekuwa muuaji kunako mchezo wa Polisi Tanzania na Young Africans, ndio sababu ya Young Africans kuweza kumsajili. Lakini pia tukitazama kwa kiasi kikubwa tumeangalia kwenye kikosi hichi hayupo David Molinga Falcao ambaye kwa kiasi kikubwa pia alikuwa ni msaada katika kikosi hichi. Inawezekana yale yaliyochukua nafasi kwa siku kadhaa zilizopita kwamba utovu wa nidhamu na mengine mbalimbali huenda ndo haya ambayo yanaendelea kwa hapa, kwa maana kwamba Falcao yani David Molinga hayupo kabisa hata kwenye wachezaji wa akiba. Wachezaji wa akiba labda nirudie tena, unaweza ukawa labda hujasikia vizuri, ni kwamba Metacha Mnata goalkeeper yuko bench, Andrew Vincent Dante yuko bench, Faisal Salum Toto yuko bench kiungo, Deus Kaseke yuko nje, Ngasa Anko amekuwa ni super sub kwa mara kadhaa, alikuwa akipata nafasi kama super sub ama sub, amekuwa akifanya maajabu, lakini Papi Sibomana leo ameanzia bench, lakini Yipe naye ameanzia bench kwa maana kwamba kwanza hajawahi kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tulikuwa tunashuhudia pia kuona ni kwa namna gani. Kwa namtazama mchezaji hapo Martin, yule mchezaji alipata nafasi ya kucheza kunako mchezo wa Biashara, naye Simoni kwenye kikosi hichi ambacho alipata nafasi ya kuweza kufunga kunako mchezo huo. Tarik Saifa yupo kabisa kwenye kikosi hichi ambako alipata nafasi kwenye mchezo wa Biashara na akaweza kuangamiza Biashara na ndiye alikuwa mfungaji pekee wa bao la Young Africans, lakini kwenye kikosi hichi hajaanza, kwa maana kwamba ukiangalia Farouk Shikalo golini, Juma Abdul, Hadum Ahmed, Kevin Patrick Yondan, Ali Sonson Ton, Abdul Aziz Makame, Mohamed Isa Banka, Mapinduzi Balama, Ditra Munchimbi, Papy Kabamba Tshishimbi Captain, Haruna Hakizima na Fadhili Niyonzima kitokea AS Kigali. Moja kwa moja anapata nafasi ya kuingia. Amewakuta hapa kina Sibomana, lakini anaona anaanzia nje, kina Faisal anaanzia nje, kina Andrew anaanzia, lakini yote hayo ndio plan ya mwalimu. Charles Boniface Mkwasa upande huu wa Young Africans, upande wa Simba akiwa ni Sven Vandenbroeck akisaidiwa vyema kabisa na Seleman Matola ambaye kwa kiasi kikubwa kikosi kimekamilika na wanaingia dimbani muda si mwingi kutoka sasa, na baada ya hapo tutakuwa tukishuhudia. Viingilio vilikuwa kama kawaida ambavyo vilitajwa kwa maana kwamba VIP A ni shilingi 30,000, VIP B pamoja na C shilingi 20,000, mzunguko ni shilingi 7,000. Na mpaka sasa ripoti niliyokuwa nakuletea ni kwamba Simba wanaonekana kuwa wengi zaidi ya Young Africans katika dimba hilo la Taifa, wakiwa ndio wenyeji wa pambano hili. Na kubwa zaidi jingine ni kwamba tunashuhudia pambano la kihistoria la watani wa jadi ambalo huenda pia likawa ni moja kati ya pambano liliingia kwenye historia katika miaka kadhaa iliyopita ambao amecheza, na ni pambano la 100 kama nilivyokujuza. Timu hizi moja Young Africans imeanzishwa mwaka 1935, Simba ikianzishwa mwaka 1936. Kwa hiyo ni mapacha hawa wameanzishwa, wako karibu karibu, hata hakuna kumwambia mwenzake shikamoo, na ndio maana ni watani wa jadi. Lakini tayari timu zote zimeshaondoka hotelini ambako zilikuwa zimeweka kambi huko na kuweza kufanya mapumziko na zilikuwa Mikocheni, na sasa rasmi wanaingia kunako dimba la Taifa kujiandaa na kufanya warm up za hapa na pale, kurelax, kusubiri pambano lenyewe. Sasa tunatamani kuona pambano lenye ladha katika pambano hili la watani wa jadi ambalo ni pambano muhimu kabisa katika soka, na hata ambao hawafuatilii timu zote hizi mbili hawafahamu kuhusu Yanga na Simba, lakini wakisikia manake hisia na matamanio yao ni kuona nani anapata ushindi, nani mwisho wa siku atacheka kwa nguvu. Tusubiri kuona dakika 90 za mchezo huu. Nitarejea hapa katika kuletea uchambuzi wa kina, habari, maelezo pamoja na kile ambacho kitachukua nafasi katika mchezo huo. Yote kwa yote, mimi naitwa Kevin Novati. Karibu, hakikisha kwamba una subscribe na baada hapo utakuwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hichi ni kituo bora cha matangazo moja kwa moja ya kimichezo ambayo yanakujia kila wakati ambako unakuwa nasi, na usijute kuwa nasi, kwani kila update itakayotokea liwe jema ama baya, sisi tuna nafasi ya kukujuza. Nafasi ni yako tu, hakikisha una acha maoni yako. Mimi naye tuungane tena baadaye kunako taarifa zingine mbalimbali. Kwa niaba ya mwenzangu John Martin, mimi ni Kevin Novati, baadaye tena.